Habari za leo.
Nyafu nyafu nyafu.
Hivi wewe unajikuta ni nani katika kijiji hiki cha Mwanakateule? Maamuzi yako nayatumia ovyo ovyo. Sasa kama sisi wana kijiji cha Mwanakateule tutakuonyesha kazi.
Hivi wewe ni nani wa kuniambia mimi? Ni nani katika hii himaya Mwanakateule unaweza kaniuliza mimi? Wewe ni nani? Sasa sikiliza. Katika himaya Mwanakateule hakuna anayeweza kanisumbua mimi. Sasa wewe umekuwa unanifuatilia sana. Unachokitafuta utakipata. Na katika eneo hili nina uwezo wa kukupoteza. Ila kwa sasa na wewe nitakuonyesha zaidi ya hapa.
Kwa umesema vile umesha.
Vero nimemwacha nyumbani.
Mguu wake unaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Nikwambie kitu kimoja.
Niambie na kusikiliza.
Kwenye kijiji chetu kuna mambo mengi sana ya ajabu
Kwa nini?
na mengine huwa yanatisha. Lakini ni bora kwenu mjini kuliko hapa kijijini. Kwa sababu sisi huwa tunaendesha na mila pamoja na tamaduni. Kuna muda mwingine mila zetu zinakuwa sawa, lakini muda mwingine si sawa. Hivyo mshukuru hata nyinyi mmeweza kuruhusiwa kubaki na hizo nywele. Nimekwambia hivi kwa sababu nyinyi wageni. Chonde, fuatisheni mila za hapa.
Jamani, mnaelewa kinachoendelea hapa kijijini kwetu?
Hamna, hatuelewi.
Ni kweli kabisa. Hatuelewi. Mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini yako tofauti. Kuna kijana mmoja alikuja kijijini kwetu, alikuwa anawauzia dada zetu vipodozi, si mafuta, hajulikani aliko.
Sio huyo tu. Hata yule dada mwenye rangi kichwani naye alipotea katika mazingira ya kutatanisha kabisa.
Hata Tumpale amekutwa amekufa kwenye maji, si tutafanyaje?
Kwa hali ilivyofikia, niko tayari kwenda kwa yule mteule ambaye anatakiwa achukue nafasi ya utabibu.
Ni kweli.
Maana tunakoelekea siko kabisa. Iwe mvua, iwe jua, lazima achukue nafasi yake.
Kwa hilo nakuunga mkono.
Mdogo wangu mpendwa Eda, nimeamua kuondoka bila ya kukuaga kwa sababu nimeshindwa kuvumilia juu ya mapenzi yangu kwako. Hivyo nimeamua kuondoka kwenda mbali, huenda mapenzi yangu kwake yakapungua, na natumai utaishi salama pamoja na mama, Ila kiukweli nawapenda sana na nitawamiss pia sana.
Habari ya leo. Vipi?
Safi.
Mbona upo hapa? Mazingira kama haya. Unaonekana uko sawa. Shida nini?
Hata hivyo siko sawa.
Shida nini?
Dadangu Vero kaondoka hapa kijijini. Tena bila hata kuniaga.
Kaondoka?
Ndio.
Kwa nini hajakuaga wewe?
Tatizo ni wewe Koo.
Tatizo ni mimi?
Ndio.
Nimefanya nini mimi?
Dadangu Vero anakupenda sana. Na hilo unajua kuwa dadangu Vero anakupenda. Dadangu Vero kaamua kuondoka hapa kijijini kwa sababu yako. Anahisi akienda mjini maumivu yake ya kukupenda wewe angalau yataisha. Na dadangu Vero alikuwa anahisi unatoka kimapenzi na mimi, na ndio maana kaamua kuondoka hapa kijijini.
Eda, siku moja nilikwambia ni bora kwenu mjini kuliko hapa kijijini. Sisi hapa kwetu tunaendesha na mila pamoja na desturi. Mimi unavyoniona na damu ya kutabibu, hivyo siruhusiwi kupenda wala kupendwa. Kazi yangu mimi ni kutoa ushauri wa watu na kuwatibia, ila sio kupenda wala kupendwa. Nasikitika sana kwa sababu mimi ni moja ya chachu ya kumfanya yeye aondoke.
Ndio, mimi ninaweza kukuelewa. Ile dadangu Vero kwa jinsi anavyokupenda hawezi akaelewa.
Na mimi nasikitika sana, lakini mimi ni mfungwa ninayetembea, nashindwa kumfariji kwa sababu mpaka mizimu yangu iamue. Huu ni muda sahihi wa kuwa na mtu, sio mimi. Na ningemfariji yeye, huenda ingetokea mabaya. Nimeamua kukaa naye mbali kwa sababu nimemvushia balaa.
Mimi sidhani kama nitavumilia kukaa hapa kijijini. Mwenyewe nahisi nitaondoka. Maana siwezi nikamwacha dadangu anaugulia maumivu peke yake akiwa mjini.
Ni vyema kwa kuwa hata ukibaki sina la kufanya, ila natamani nijue lini umepanga kuondoka.
Nitaondoka kesho asubuhi.
Natamani hiyo kesho angalau nikusindikize, kwa sababu na ujumbe nataka nikupe kumwambia dada yako. Ila kikubwa mimi sijapenda kumuona dada yako akiumia. Isingekuwa hii mila na hii damu ya kiutabibu, naamini Vero alikuwa ni mtu sahihi sana kwangu. Ni sawa, nipo tayari. Kesho niambie ukiwa naondoka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila jua tu dadangu Vero anakupenda sana. Tena zaidi ya sana, kutoka moyoni mwake.
Tuonana nayo kesho.
Haya, sawa.
Kigureme.
Kigureme.
Kigureme. Habari ya leo.
Habari nyafu nyafu.
Kigureme, tumekaa tumefikiria, tumeamua tukufuate, twende kwa kijana akachukua nafasi yake ya utabibu.
Ninachowaambia, sitaki kabisa kusikia habari za mtabibu hapa nyumbani kwangu.
Kigureme. Kwa nini?
Na hata hivyo mmenikosea sana kunifuata nyumbani na kuniambia habari za mtabibu.
Kigureme, imekuwaje tena? Wakati juzi tumekubaliana vizuri kabisa kwenye kikao kwamba ile nafasi ya mtabibu haifai, inatakiwa apewe mwenye nayo. Imekuwaje leo umetubadilika?
Sikilizeni niwaambie. Mnavyoniona mpaka dakika hii, sijitambui kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Sina sehemu zangu za asili. Amezichukua huyo mtabibu.
Unamaanisha wako sawa?
Sina sehemu zangu za asili. Sitaki tena kusikia habari za mtabibu. Naomba muondoke. Ondokeni. Sitaki kusikia habari za mtabibu, ondokeni.
Kigureme. Kigureme, usitufanyie hivyo Kigureme. Mbona tuacha wenyewe kwenye hili janga?
Kigureme.
Kigureme. Kweli. Siamini kabisa.